Vaage labda kile kikamba kiunoni. Aje Simba tu leo leo aanze kutoa kamba. Kwa nini nitoe kamba yangu mimi?
Watu wakawa wanahusianisha na imani ya kishirikina.
Kamba yangu hii, kamba yangu mimi najua nikivaa na muenzi babu yangu, uniulizie nitoe.
Ndio hizo imani watu wakawa wanahusianisha.
Haya, asingepinduka ile kamba angeona pale, si alisukuma watu wakaona. Lakini haya, kamba imeharibu nini sasa?
Watu wakaona kamba.
Lakini ujinga na nyinyi waandishi.
Ila kamba sio mahala pake pale.
Nao waambia.
Eh? Sio mahala pake kamba, tunazoea.
Na wao wametumwa. Sikiliza vizuri bana. Zile ni mila za watu. Napaswa kuheshimu mila za watu. Libasse Gueye sio mpuuzi kwamba eti anajua. Hajui kwamba saa yote anaweza akapinduliwa kamba ikaonekana. Wapi alikuwa hajui? Si ndio?
Alikuwa anajua.
Anajua kabisa kwamba mimi muda wote nikipelekwa markiti watu wataona, lakini mwisho wa siku hajali kwa sababu anaona nyinyi ndio wajinga.
Wataona kamba.
Mna discuss vitu vya kipuuzi, vitu minor.
Yeah.
Tuongelee basi kiwango changu. Ongeleni kiwango cha Libasse. Yaani unaongelea kamba na wewe mjinga kweli yani.
Alichokionyesha. Tuangazie hapa friji.
Ngoja bana. Kamba ya Libasse Gueye imeshusha ubora wake uwanjani.
Hapana.
Si ndio?
Performance, water performance.
Cheni eti ameweka shanga. Nyie shanga mnazijua nyie?
Ah, mimi sijui.
Basi wanaojaribu kuangalia kiuno cha Libasse Gueye ni wapuuzi kweli kweli hao.
Wanaoangalia ni kamera hizi.
Watu wa Dar es Salaam hao. Watu yaani wanaangalia kiuno cha mwanaume mwenzio si upuuzi.
Ni kamera hizi.
Niambie mtu wa mkoani wote aliyo comment kuhusiana na kiuno cha nani cha Libasse eti kamba. Nani?
Watoto wa mjini hao.
Mjini hapa. Kiuno tumeona kamba. Ujinga kabisa wanawaza. Mimi kwangu Libasse Gueye ndio usajili bora mpaka sasa hivi dirisha dogo kwa Simba Sports Club.
Kwa Simba Sports.
Sio kwa Yanga, sababu Yanga wana Okelo brother. Ule ndio usajili top. Ila Libasse Gueye ndio usajili bora kwa Simba. No Chama, no nani. Libasse Gueye ndio usajili bora kwa sasa. No goalkeeper Mohamed Jibril Jibo amekuja pale akaonyesha uhai.
Jibril.
Wewe ulikuwa unaona mali inakaa mguuni.
Nilikuwa naona mali save zile unaona.
Tembo lile. Tembo lile, dude lile mwanangu. Kuna muda wachezaji wa Simba walikuwa wakigusa mali wamefika, lakini alivyoingia lidude lile pale, lidude lile mwanangu umeingia jitu lile pale Libasse Gueye anaweka mali, watu wanagonga msulu wanaondoka.
Jitu.
Wanaenda wawili wawili walimpindua. Hata ile kamba mliona mara baada ya watu wawili kwenda kumpindua pale.
Kupindua. Waliharibu mambo hayo.
Alafu kamera eti kamera naye ikanyanyua ikamuonyesha. Lakini mwisho wa siku kwangu huo ndio usajili bora. Na kama Simba atampa matunzo, shida Simba ni moja. Wamtunze na wamlinde sana huyo.
Ni basi.
Wamlinde na wamtunze sana kwa sababu hii tabia mchezaji anakuja anaonyesha ubora wake ndani ya msimu mmoja na ana flop. Hii ndio shida ambayo Simba anayo.
Alafu hapo hapo tuukazie hii shida kwa Simba Sport Club inaonekana sana kuwatafuna. Elie Mpanzu alikuja akaonesha msimu ulioisha, msimu huu naangalia Elie Mpanzu kama yuko down hivi. Wachezaji wanakuja na viwango vyao bora kutoka alikotoka, dakika za mwisho wanakuja kufia Simba Sport Club. Shida hasa ni nini? Benchi la ufundi au juu?
Yote ni juu tu hiyo. Userious wa viongozi. Viongozi wa Simba wanajua kulealea sana wachezaji, alafu kimayai mayai, alafu hawana restrictions zao. Mfano ukienda mahakamani, nje ya mahakama ukiwa unapita wameweka mabango yao. Usiongee hapa. Usiongee kwa sauti. Usikojoe hapa.
Usikojoe hapa.
Nimetumia lugha ngumu lakini usiende haja ndogo hapa.
Hapa.
Ila wao waandiki usiende haja ndogo, andika usikojoe hapa.
Wenyewe wanaacha tu.
Kwa nini? Ili kila mtu aelewe. Sababu kuna msukuma tu anza kama amechanganyikiwa, akaona haja ndogo hajaelewa, anakojoa pale, anakamatwa, si ndio?
Yeah.
Simba hawana hizo restriction kwamba mchezaji aki underperform na mlima mshahara. Mchezaji aki underperform na muacha akatafuta timu sehemu nyingine, haijalishi vipi nitavunja naye mkataba. Yanga wana hiyo. Yanga wana hiyo. Yanga engineer ameenda kule mechi yao dhidi ya wale jamaa El Merreikh, wameenda kucheza pale Rwanda pale Pele Stadium. Before game akasema mbele ya media na wachezaji wao wanasikia. Kama mchezaji anacheza chini ya kiwango na kama mchezaji hatajituma kwenye klabu hii, sita sita kuachana naye muda wowote.
Naachana naye.
Wewe uliona msimu uliofuata si aliacha watu pale?
Watu waliondoshwa.
Si ndio? Kina Joseph Guedes, kina nani? Watu walifurushwa pale. Msimu huu wameingia wachezaji pale Masifa, Matambo, Majigambo, Alikamwe ameongea kila kitu. Engineer kapiga chini. Ecua anarandaranda saa hizi mjini hapa. Ecua na like kila mtu wepeji ukienda kule unakuta. Amekatakata mrembo kiuno unakuta Ecua ka like. Ndio kazi sasa imebaki kwake.
Ana shughuli.
Kazi Ecua. Baki ku like viuno vya watu. Yaani unakuta mtu ananengua nengua vizuri. Mimi nashangaa pishana Ecua kila post. Ha?
Sema huyu Ecua vipi huyu?
Mimi hata nikiendaga maskini ya Mungu kagua, unajua sometimes macho anataka aone vitu.
Ah, vizuri.
Lakini mimi bro, mimi huwezi kuona nimelike.
Vitu vizuri.
Naangalia sasa nikiangalia kule kwenye line nakuta Ecua amejaa. Kwa nini? Kwa sababu tayari mshughuli. Engineer ameshamwambia baba, wewe sasa hivi kazi yako tunakutafutia timu uende kwa mkopo.
Shughuli hana. Kwa mkopo.
Dumbia. Tayari ashapelekwa kwa mkopo.
Ecua mwenyewe na shughuli yake imeharibika. Sasa hizi Boeli Bobwa asharudishwa kwao walikotoka.
Tembo.
Yaani hawana muda. Simba sasa njoo baba. Shomari ule pale mwaka wangapi?
Anakichafua tu.
Shomari amepelekwa Malkini na ule bwana mdogo juzi. Inarushwa mpira kutoka Mbande, Shomari anapelekwa hadi Vikindu anang'aniana tu. Yaani Shomari pale ulichopaswa anamtoa mtoto ngeo ule. Piga wa chini.
Ila si kuna replacement yake ambayo ipo.
Nani? Duchu. Duchu ana kazi gani babu na wewe?
Simba si waliona kwa Duchu.
Wewe mbona unaanza kuharibikiwa? Yaani Duchu akacheza na Esperance pale pale. Ngumu. Yaani issue ni kwamba Shomari Kapombe he need to rest. Yaani amechoka. Umri unaenda.
Awe kocha sasa.
Sasa wewe yule bwana mdogo anaitwa Jack. Jack nani? Jack Diarra.
Jack
Jack Diarra tena Simba alimtaka yule. Mechi ya Burkina Faso anacheza pale Zanzibar ilikuwa ni kombe la Mapinduzi. Kipindi kile ni timu za taifa.
Yeah.
Yule Delta Dedla yule alikuwa ni chief scout wa Simba. Alipeleka jina la Jack Diarra. Simba pale. Simba akatupa tu akaona kawaida. Tena alikuwa pesa ndogo tu. Leo hii kaenda kuwafanya kitu kibaya na alikuwa anawapelekea moto kweli kweli.
Kwa anawakimbiza.
Sio tu hilo goli, sio tu hilo goli alofunga, lakini bado anakuwa anatimulia vumbi kweli kweli.
Anawachekecha.
Kapombe kwa umri wake mimi nitegemea angetumia maarifa. Unajua kuna muda utumie nguvu eh.
Maarifa.
Mpira umerushwa kutoka kule, mimi namtoa kwenye njia huyo mtoto. Au nalala tackling, napiga ule mpira unatoka au nampiga ngeu.
Ila umri hauwezi akafanya.
Nikishampiga ngeu sasa Shomari anaogopa hofia kwamba nikishuka chini mwenyewe tategua nyonga. Sasa mimi mwenyewe nataka mshahara, maisha yatendaje? Kwa hiyo mwisho wa siku yule jamaa alisindikizana naye hadi golini. Shomari anapaswa kubadilika. Lakini Simba anapaswa kuongeza fullback wa kulia wa maana kweli kweli. Masuala kwenda kujaza kule kushoto, huku kulia kuna baki patupu, itaendelea kuwatafuna. Hakuna jicho. Sasa hivi Simba hawana scout, chief scout hawana. Lakini kingine Simba wanahitaji kupata technical director.
Okay.
TD.
TD.
Yaani mkurugenzi wa ufundi ndio anapaswa kuwepo pale ambaye yeye sasa hivi anajua vipaji. Hii masuala eti kila kocha unaleta nani mchezaji anayemtaka, huu ni upuuzi uliopitwa na wakati. Sababu kwa sababu wewe mwisho wa siku wewe angalia.
Unazidi kuwarudisha nyuma Simba.
Nenda kaangalie Simba. Fadlu Davids ndo alipewa project yote msimu jana.
Yeah.
Kasajili rundo la wachezaji akamtoa Zambo Junior akasema bana Zambo hanifai mimi namtaka Anthony Mligo.
Ndio Akaletewa Zambo.
Kweli akamchukua Mligo akamfukuza nani? Zambo. Zambo alishapelekwa hadi Misri mtoto wa watu. Miraji Hassan Abdalla anajua. Oya, kashindilia watu pale Fadlu Davids katia watu kweli kweli watu. Kina Maema, si kina Rushi, si nani. Mara haya kaondoka katupa project kaiacha, ameingia dude lingine sasa Steven Barker. Barker naye akuja na wakwake. Amemleta Olivier Toure, alishafanya naye kazi Ivory Coast.
Yeah.
Aleta amemleta yeye ndo amemsajili huyu kipa sasa hivi Jibril Kasali.
Jibril.
Hatukatai kwa sababu Kamara alikuwa na shida. Jibril mali ile nimeona kuna vitu anavyo. Miguuni ana footwork nzuri, ana sweep, anafanya anavyotaka. Lakini ndio hivyo ukiotea unafunga. Lakini ukiangalia eneo la juu pale zaidi ni amemuongeza nani? Huyu Libasse Gueye, yule ni mali. Kibabage Chama Simba ndo amemrudisha sasa, sio kocha.
Kuna Chama pia mali wale. Sio kocha kumbe ni Simba.
Simba wenyewe bana, huyu atatusaidia huyu sasa hivi. Wamwambia tu kocha, vipi Chama unamwonaje? Ah, yule mali mleteni atusaidie saidie kipindi hiki ambako tunapitia kipindi cha majozi. Unaona bana atatuokoa okoa. Alafu mbuzi wa kafara tu sometime eh.
Ah, Chama.
Wanaletea tu mashabiki wafurahi furahi kwamba tunamfurahia Chama lakini Chama mbele ya Esperance angefanya nini na wewe?
Awapozeshi.
Haya, dhidi ya Stade Malien anafanya nini? Dhidi ya Petro anafanya nini?
Chama.
Yaani Simba hii ni kama vile sasa hivi wanatwanga maji kwenye kinu. Simba hii ni kama vile wanachota maji na gunia. Maji yanamwagika tu.
Chota.
Yanachota maji, wanachota maji yanamwagika, wanachota maji yanamwagika.
Yanamwagika.
Kwa hiyo wanapaswa kwanza kujua shida yao alafu waitatue. Lakini kusema kwamba Simba wataenda ni ngumu sana. Hii ni kwambia timu ni tatu brother, zimebaki mechi tatu. Una Esperance kwa Mkapa, una Stade Malien kwa Mkapa, alafu una Petro de Luanda.
Kwao.
Na Stade Malien ndo mechi ya mwisho. Kwanza akimaliza na Esperance anamfuata Petro. Jana Petro kalambwa goli 2 na Stade Malien. Unaonaje wale watoto wale? Kwa kwangu mimi Simba waseme tu bana, sisi sasa hivi tumesarenda.
Na wewe pia ushakatia tamaa.
Ipi sasa Simba ipi? Kwa sababu ingekuwa inaonyesha.
Si bado kuna alama 9. Si inaona inaonyesha.
Yaani mpira mtu unaona kabisa kwamba hawa wachezaji hata wanavyoingia. Sasa Simba wachezaji wametoka kwenye vyumba dressing room wanaingia uwanjani. Wanatembea wachezaji nyuso tu azionyeshe wanaenda kushindana. Simba ya zamani ya moto akina Mugalu wewe. Simba anaenda kwa AS Vita Club. AS Vita ile ilikuwa bado ya moto. Mugalu anapiga bola penalti pale. Simba inacheza na Kaizer Chiefs, wanafungwa kule goli 4, anakuja kumlamba kwa Mkapa hapa goli 3. Simba anafungwa na Orlando Pirates, anakuja kwa Mkapa anaenda kufanya balaa zito. Kuunganisha wanachama. Walisema tarehe 5 wataanza kugawa kadi za wanachama tarehe 5 Januari.
Imepita.
Leo tarehe ngapi? 20 na ngapi?
Leo tarehe 26.
Si ndio?
Leo tarehe 26 leo.
Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Sasa kama tu wao wenyewe wameshindwa kuungana, wakashindwa kuunganisha na wanachama wao, ahadi zao za uongo uongo, mara kadi za wanachama tarehe 5, mara sijui Riza imeingia, hamna hadi leo, mara sijui nini, vitu hamna. Mwisho wa siku mashabiki wameshaingiwa na ganzi. Mimi juzi nilikuwa nasikiliza mashabiki wa Simba. Mimi nilikuwa natangaza ile mechi kwenye YouTube channel. Nasoma comment nasema kawaida. Sisi tushazoea.
Tushazoea.
Tushaingiwa ganzi. Yaani sasa hivi sisi tumeshakufa. Yaani Simba anaonyesha kabisa mashabiki wao wamekufa, kwa hiyo hawajali wapoteze wasipoteze, sababu wanajua wao ni wakufungwa tu. Mechi sita. Unaona, katika mechi sita Simba ameshinda mechi moja tu.
Mechi moja.
Mechi sita consecutive Simba ameshinda moja tu.
Moja.
Kwa hiyo inamaanisha nini? Ni Simba mbovu kuwahi kutokea kwenye karne, kwa sababu ilipambana misimu yote tulikuwa tunaona. Walienda kusikiwa points 2 dhidi ya Vipers, wakachukua dhidi ya Horoya, akaenda na pointi zake 9, na huko alidondosha mechi pointi 6 katika mechi 2. So my point ni nini? Hii mechi ya Simba dhidi ya Esperance Sportive de Tunis, wachezaji wa Simba ambao wanaonekana kwenye ubora Libasse Gueye ndio mchezaji ambaye anaweza akapush.
Anaonekana kwenye ubora.
Yule ndo anaweza akapush, achana mambo mengine akipuuza anayozungumzwa mtaani. Mimi nimeshavuka.
Wa imani hizo, sisi sio imani hizo.
Tena kama ni wachambuzi wanaongea hivyo, ni wapuuzi na wapuuzi wa mwisho.
Na afisa habari wa klabu moja alilikazia sana hilo swala.
Ujinga huo. Diarra alikuwa anavaa hiyo. Yaani ni hivi, wachezaji kutoka Afrika Magharibi ile ni